Wakatupa masharti, ukitaka mie niende nikamfanyie jambo fulani, utanichinjia ng'ombe, utanichinjia mbuzi, utanifanyia hiki. Wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Na sisi watu wa dunia ya tatu tumekuwa na mtihani mkubwa, kuna majini kule, na kila tukitaka mafuta twende kwa majini, tukitaka sabuni twende kwa majini. Majini watatufanya nini sisi? Tutaoana hali ya kuwa tuna ndevu nyeupe wote, kwa sababu washaamua. Tulisema juzi, watu wote wanajua yule mchezaji sijui wa Senegal sijui wa Mali kakataa tu kuvaa ile fulana iliyokuwa na uo tangazo lao wanalolitaka, anaambiwa mpaka nchi hii utafukuzwa na mshahara utakatwa. Basi makafiri lao hili, laula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma, lau si kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba ummati Muhammad huu utabaki hatouangamiza kama alivyoangamiza watu wa Nuhu au wa Musa, lakana lizama, ilikuwa imeshalazimu ummati huu na wao kuangamizwa. Watu wanaoana wake kwa wake, waume kwa waume, wanafanya nini? Liwati, si ndio walioangamizwa watu wa Luti? Wanafanya nini? Si haki, ndio walioangamizwa watu wa Luti. Wanawake kwa wanawake pia ndio walioanzisha si haki katika wanadamu, wanawake katika zama za Luti. Kwa hivyo makafiri ni kitu kimoja. Tayib, kafaru biayati llah, makafiri wamezipinga aya za Mwenyezi Mungu, hawataki kuishi na mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu ndipo alipowatia mkononi kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Mungu aliwatia mkononi kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Na Mtume sallama anasema inna Allaha la yumli lidhalimi, Mungu humpa muda akampururia jitu baya, jitu dhalim, likajiona linayoyafanya yote Mungu anayapenda. Kwa nini? Ingelikuwa Mungu apendi haya, saizi mie kashanchukulia hatua. Kumbe kuna maneno ya Mtume yanasema inna Allaha la yumli lidhalim hata idha akhadhahu, siku atakayokuja kumtia mkononi, lam yuflituhu, hatomtoa tena. Kuna siku watu wataingia katika mikono ya Allah. Wacha waibe leo, wacha wazini leo, wacha walewe leo, wacha waue watu leo, wacha wapige watu leo, lakini kuna siku Allah subhanahu wa ta'ala atawatia mkononi. Hiyo siku watakayowatia mkononi, lam yuflituhu, Allah hatomwacha tena huyo. Lakini Mungu anamwambia mtume wake, famahilil kafirina, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Famahilil kafirina, wape muda, wacha wende Marekani, China, wacha wafanye wanayotaka. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sio kwamba Mungu hawatambui, anawatambua na atawatia mkononi. Tayib, kafaru biayati llah fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawachukulia hatua kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Inna Allaha qawiyun, Mwenyezi Mungu nguvu anazo, nguvu anazo Mwenyezi Mungu. Hata ukimwona mtu anafanya jeuri, hana adabu, Mungu anazo nguvu, anaweza akakunyang'anya kuto kukunja huu mkono, ukazunguka hospitali za dunia nzima na bado mkono usikunje tena. Mungu anaweza. Anaweza akakunyang'anya macho ukamaliza mpaka kwa Mtakatifu Thomas, mwisho ukarudi kwenu Rufiji, ukakaa kitako, ukasema dunia nimeimaliza kuyatafuta macho, usione tena. Mungu anaweza akafanya analolitaka kwako, wakashindwa madaktari bingwa katika dunia hii. Kwa sababu gani? Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qawiyun, Mungu anazo nguvu, alafu shadidul iqabi, mkali wa mateso. Allah akiamua kuchukua hatua, hatua zake Allah subhana hazina mfano na mwingine yoyote. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi dhitauli, mkali wa mateso, alafu ana nguvu, ana uwezo subhanahu wa ta'ala. Dhalika, Allah anatuambia yote hayo bi anna Allah, ifahamike kwamba Allah subhana lam yaku mughayyiran ni'matan, Allah hayuko tayari kuwabadilishia watu neema aliyowapa, an'amaha ala qaumin, neema aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe wao wenyewe aqida na itikadi. Hapa wanawazuoni wengine wanasema neema hii ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwapelekea Makuraishi wa Maka. Neema kubwa kabisa, hakuna neema kuliko neema ya ujio wa Mtume Muhammad. Mungu mwenyewe anamwita neema Mtume Muhammad, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, aliwapelekea mtume. Kwa hivyo makafiri wa Maka walipoikataa neema ya ujio wa Mtume Muhammad, pamoja na kwamba walikuwa wakipata salama kwa sababu Mtume Muhammad yuko katika ardhi yao, wakaamua kumpiga mawe, wakaamua kumdhalilisha, wakaamua kumfukuza. Mwenyezi Mungu akaibadilisha neema ile akawapelekea watu wa Madina. Mpaka leo Bwana Mtume yuko pamoja na watu wa Madina. Kwa nini? Dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika ay dhalika alladhi halla bihim, haya yaliyowashukia makafiri, minal adhabi, kutokana na adhabu, bisababi anna Allaha, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adil fi hukumihi, ni muadilifu katika hukumu zake. La yughayyiru ni'matan an'amaha ala ahadin, Allah habadilishi neema aliyomneemesha yoyote yule, illa bisababi dhanbin irtakabahu, isipokuwa neema inaondoka kwa sababu ya makosa huyo aliyoneemeshwa aliyoyafanya. Kuna makosa kayafanya, ndiyo hiyo neema huwa inaondoka. Watu wengi huwa wanashangaa, hufika mahala neema walizoneemeshwa zikaondoka. Wasitafute mchawi, neema zinaondoka kwa maasi ya yule aliyoneemeshwa. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallam inasema Mwenyezi Mungu Subhana katika dunia hii kuna watu amewaweka wahitaji wa kusaidiwa, alafu Mwenyezi Mungu akachukua yale masurufu yale ya misaada akampa mmoja miongoni mwetu, akampa uwezo, alafu anawaelekeza wale wanyonge wende kwa yule ambaye Mungu kashampa neema ili awasaidie. Anapokwenda kutaka msaada kwa wale sasa, wasipotoa ule msaada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyang'anya zile neema. Kwa sababu gani? Ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia, wama aswabaka, hakuna lolote litakalokufika, min sayiatin, katika baya lolote utakalo limekufika, utakaloona limekufika, famin nafsika, kaa ujiulize na upekue, kwa nini limenifika hili? Usifikirie hilo limekuja kwa bahati mbaya, hilo jambo umesababisha wewe mwenyewe. Haya ni maneno ya As-Sadiq Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala. Fabi ayi hadithin ba'dahu Yu'minun. Haya ndiyo maneno ya mwisho kabisa katika ukweli, hakuna maneno mengine zaidi ya maneno haya. Kwa hivyo Allah anatuambia wama aswabaka, lolote litakalokufika, min sayiatin, katika ovu lolote na baya lolote, famin nafsika, jua hilo wewe ndio uliolisababisha. Sasa wakati mwingine Allah anakuletea mtihani huo kwa sababu Mungu anataka kukusamehe hilo kosa. Kwa hivyo ili akusamehe anakuletea hiyo, inakuwa kama ni dawa ya kukoshea kidonda. Sijui unafahamu eh? Inakuwa kama hivyo. Lakini tatizo lolote likija, kaa mwenyewe ujiulize, wapi nimekosea, wapi nimejikwaa. Usifikirie Mungu anakurupuka kama wanadamu tunavyokurupuka tukaamua kufanya jambo lolote. Lakini lolote litakalokufika katika sayia, jua ni wewe mwenyewe ambaye umelisababisha. Imekuja katika Suratu Ra'd aya kama hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mungu haondoshi neema alizowaneemesha watu. Kumbukeni bonde la Cheju lilivyokuwa likivuna. Kumbukeni Zanzibar hii ilikuwa Ijumaa haiwezi kupita, lazima inyeshe mvua. Kumbukeni bahari ya Zanzibar ilivyokuwa inavua samaki. Kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni neema zilizopita. Kwa nini zimeondoka? Allah anatuambia msitafute mchawi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe wabadilishe mitazamo. Tulizungumza juzi, zamani ilikuwa ukipita pwani kule, watu wamerudi pwani, huna hata shilingi, unarudi na kitoweo kizuri. Waongo, uongo wazee wangu eh? Ilikuwa ukienda pwani unarudi huna hata shilingi, lakini unarudi na kitoweo kizuri, sio kosha, kitoweo kizuri. Ukipita penye jangusho la nazi huna hata shilingi, kwanza utaambiwa kaa ukatiwe madafu kama mawili matatu unayoyaweza, alafu utapewa hata nazi 10 hizi, nendeni mukatumie nyumbani. Haikuwa hivyo. Minazi ilikuwa inazaa, haikuwa inazaa. Bahari tulikuwa tunavua, tulikuwa hatuvui. Imani ilikuwepo katika Zanzibar, haikuwepo. Lakini tulipokuja sisi vizazi vipya kama wale ashabul janna, wale ashabul janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, waliona mzee wao anafanya makosa, kwa nini anawapa maskini msaada kutoka katika shamba lao? Alipokufa yule mzee, wakasema shamba hii kuanzia sasa ile nafasi ya maskini kuja kuvuna hakuna tena. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin fala wala yastathnun, sio fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu, wakaondoka mjini kwenda kuvuna shamba lao, wa hum yatakhafatun, maneno wanayoambizana wakati wanajificha ficha, alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin, ili shamba leo asivune maskini. Huwa tunakula hasara karibu gari tani nzima au tani 2 au tani 5 wanachukua maskini bwana. Lakini walipofika Allah anasemaje? Falamma raauha qalu inna ladhallun, sio shamba letu hili, tumepotea. Kwa sababu Mungu aliwapeleka wavunaji usiku Fa asbahat kasarim. Kwa hivyo tusiseme tumevunja matumbavu, tusiambizane sijui kwamba nazi hizi wadudu siku hizi ndio hazizai, tusiambizane labda mvua imeondoka kwa sababu tumekata miti. Hapana jamani, tuangalie tumekosa wapi. Wama aswabaka min musiba, ndio ni hivyo, huo ndio ukweli. Haya mengine haya ni ya kidunia.
Lakini wewe kama Muislamu rudi katika imani, tofauti na yanayozungumzwa na watu wa dunia. Ukweli huu, kuna mahala tumeteleza, na kama hakutokea mtu akatukumbusha pale tulipoteleza, tukarudi tukamwambia Allah, ya Rabbi, tuliteleza, tunaomba sasa tusimame sawa, tuelekeze njia ya kupita. Wallahi thumma wallahi, mpaka yaumul taqatu, hapa badiliki jambo. Usijidanganye kama huendi sawasawa na amri za Mwenyezi Mungu, hapa badiliki jambo isipokuwa ni shida tu. Tayib, hivyo ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu, wa idha arada Allahu biqaumin sua, Mungu akitaka kuwaadabisha watu, fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha adabu yake, hakuna. Watu utawasikia eti tunapambana na malaria, tunapambana na ukimwi tu. Unapambana na ukimwi kauleta Mungu hivyo? Maana yake unapambana na aloleta ukimwi, unapambanaje? Sema tunamuomba Mungu tuondoshe ukimwi, tunamuomba Mungu malaria yasiwepo, tunamuomba Mungu korona iondoke. Lakini wa idha arada Allahu biqaumin sua fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kusema mimi ninaondosha, hakuna. Tumalizie, wakati wetu umemaliza. Anatuambia hivyo subhana, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wanapobadilisha neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu, ay hata yubaddilu ni'mata Allahi bilkufri wal isyan, katabedili kufari Quraishi ni'mata Allahi min alkhasbi wasaati, neema za mvua, neema za maisha, wal amni, amani, wal afia, siha, bilkufuri, wakabadilisha kwa kuukamata ukafiri, wasaddi an sabilillah, na kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah, wa qitali lmuslimina, na kuwapiga vita Waislamu. Wa anna Allaha samiun, na ifahamike Mungu anasikia mikakati ya wenye mikakati, Mungu anaisikia wanapokaa wakazungumza mikakati yao. Alimun, anajua Mwenyezi Mungu nini walichokikusudia. Aya yetu ya mwisho kwa haraka, kada abi ali Firauna, mwenendo huu walionao watu katika zama hizi ndiyo mwenendo waliokuwa nao watu wa Firauni na wafuasi wake, walladhina min qablihim, na wale makafiri waliotangulia kabla ya Firauni, kadhabu biayati rabbihim, wote walizikadhibisha aya za Mola wao, fa ahlaknahum, tukawaangamiza wote, bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, wa aghraqna ala Firaun, tukawaangamiza watu wa Firauni na Firauni mwenyewe, wa kullun kanu dhalimin, wote hawa hawakuangamizwa kwa sababu ya kudhulumiwa, waliangamizwa kwa sababu walikuwa madhalimu. Wote hawakuangamizwa, hawakuadabishwa kwa sababu ya kuonewa, bali waliangamizwa kwa sababu ya maasi waliokuwa wameyafanya. Allah anatuambia wajaa firaunu wa man qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhatan rabia. Allah aliwachukulia hatua kubwa na kali na nzito. Alafu akatuambia inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, maji yalipopindukia mipaka yote katika dunia vikazamishwa vyote vilivyotakiwa vizame. Lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, tuliwabeba katika jahazi ya Nuhu. Sisi sote tulikuwa katika jahazi ya Nuhu, eh? Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Anatuambia linaj'alaha lakum tadhkiratan, ili tukio lile tulifanye kwenu ni ukumbusho. Kila ukitaka kumwasi Mungu sema kama si babu yangu kumwamini Mwenyezi Mungu akamfata Mtume Nuhu, mimi nisingekuwepo, ningeangamizwa. Kwa hivyo kumwasi Mungu hapana, eh?
Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, na tukio lile lihifadhiwe na sikio lenye kuhifadhi. Watu wamepita, walimuasi Allah na Allah aliwaangamiza. Na sisi kama hatukushikamana na amri za Allah, hatukushikamana na mafunzo ya mtume wa Allah, hatukushikamana na miongozo yake Allah iliyokuja katika Qur'ani, hatutakuwa salama. Hata kama tunajiona tuko salama, lakini hatutakuwa salama. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.